MCL Digital.
Kwanza mtakuwa mnakosea, bado mimi ni meya. Mimi ni meya kwa sababu kikao ambacho kimefanyika hapa kimepata dosari mbili. Ya kwanza, tumepata changamoto forgery ya jina la Mheshimiwa Mshamu ambaye yuko nje ya nchi. Walishafoji, na mimi baada ya kufika hapa nilimwambia naibu kama mna quorum, hebu sasa mnaweza kuendelea, kumbe hawakuwa na quorum. Kwa hiyo wakaenda kuendelea na kikao. Na baadaye nilifanya maamuzi ya kuingia kwa sababu najua usipoingia wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo nikaingia kwenda kudhibitisha. Kwa hiyo tukaingia mimi na Mheshimiwa Boni, Mheshimiwa Kubenea na wengine kwenda kuliona lile. Lakini tukaona mimi nikasaini ili kwanza kupata uhalali wa kukaa kwenye kiti. Nikasaini na Mheshimiwa Kubenea akasaini na wengine wale ili kutokutoa hiyo na rope hawakusaini. Kwa hiyo sasa tulipofika kwenye level ya maamuzi, kanuni ya 84 ibara ndogo ya pili inasema meya ataondolewa kwenye madaraka na 2/3 ya wajumbe wa baraza. Mkumbuke kikao hichi kimeitishwa na 2/3 ya baraza. Kwa hiyo 2/3 ya baraza ndio inapaswa kuniondoa mimi. Kilichotokea hapa, na mmesikia naibu meya amesoma ya kwamba wajumbe wote waliohusika pale ni wajumbe 16 ambao wameunga mkono zoezi hili ni watu 13, na sisi ambao tumekataa ni watu wawili na mmoja alikuwa ametoka nje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, na Watanzania wajue kwamba mpaka sasa hivi hawajapata uhalali wa kuniondoa hapa. Kanuni ziko wazi, na naomba katika jambo hili nimuombe sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wakati wa kuingia kwangu hapa alisema, na tukaja kwenye kura, tukapiga kura, nikapatikana. Baada ya nginje nginje, maana kwenye kuingia nilipata hivi hivi sukuma sukuma, na hata sasa hivi natoka katika mtindo huu. Nimuombe sana kwa sababu sisi kama Watanzania tumeapa kulinda katiba ya nchi hii, tumeapa kulinda kanuni na miongozo ambayo kimsingi tumejiwekea sisi kama Watanzania. Aingilie swala hili kwa sababu ni jambo la aibu. Mimi ni mmoja tu, wala sing'ang'ani kuwa meya, lakini nataka wafuate taratibu. Ndio maana walikwenda wakati wanataka mtu apatikane wa 17 ili wapate 2/3, walimuomba Mheshimiwa Mshamu wasainie. Leo Mheshimiwa Mshamu amesafiri, anauguza, hayupo nchini. Sasa wangempata huyo akawa mtu wa 17, uhalali wa kuniondoa ulikuwepo. Mimi ni waomba waandishi wa habari, kama ambavyo nimetangulia kuwaomba siku mbili tatu zilizopita, na waomba sana viongozi wa dini wana Dar es Salaam waendelee kuniombea katika zoezi hili. Mimi siishii hapa, naendelea kupigania haki hii kwa sababu mimi ni mmoja na ninaamini kwamba ninapopigania hii haki ni ya Watanzania wote wanao katika mkoa wa Dar es Salaam waliopiga kura wakanileta hapa katika ofisi hii ya Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba niwaambie wananchi na waandishi wa habari kwa ujumla, mimi bado sijaondolewa, kwa sababu ili niondolewe ni 2/3, na iko wazi. Kanuni ya 84 imesema 2/3 ya wajumbe wote wa baraza ndio watakaomuondoa meya. Sasa mimi naona pale bendera imeshashushwa, maana kwamba hata gari lenyewe nimeshanyang'anywa. Ni aibu. Ni aibu sana. Ni aibu ndugu zangu ni wa Tanzania kama tunafika hapa. Lakini natoka hapa sasa narudi tena, maana sasa naelekea mahakamani kusikiliza uamuzi. Maana hili kilichofanyika hapa mpaka sasa hivi halijawezekanika. Tuhuma ni 5 kati ya 4. Tuhuma ya kwanza ilikuwa nasema dereva wangu alisababisha ajali. Nyie waandishi wa habari mnajua mimi siendeshi gari. Sasa mimi nitahukumiwaje kwenye mambo ya gari? Tuhuma ya pili wanasema mimi pesa nilichelewa kuzipitisha. Pale tunapitisha baraza pamoja na kamati ya fedha. Sio mimi mtu mmoja napitisha zile pesa. Tuhuma ya tatu ilisema mimi nimependelea Chadema na CUF kwenye kamati. Hii ni ajabu. Ukija hapo kwenye baraza la jiji na waandishi wote mnajua nimekuwa na ugomvi mkubwa na chama changu kwa sababu ya kuhakikisha kwamba na balance mambo haya. Naweka CCM kamati mbili na Chadema naweka kamati mbili na CUF nawapa kamati moja. Kufanya kamati zote 5. Kwa hiyo nimekuwa niko fair sana. Nimekuwa fair sana. Tuhuma ya mwisho ambayo ni ya 4 ambayo walikuwa wanaongelea, walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanaongelea kuhusu kwamba nimewapendelea kama ya mwisho ilikuwa ni kwamba nimeweka mamea katika kamati ya fedha. Kitu si kweli hiki. Kwa hiyo ni mambo ambayo yalikuwa kuokoteza ambayo kimsingi yametufikisha hapa. Lakini nataka niwaambie wananchi wa Tanzania wenzangu, wana Dar es Salaam, haki ya mtu haipotei. Hata kama leo itakuwa nimepoteza, kwa maana kwamba kupolwa hapa, Bado nitaendelea. Mimi najua bado mimi ni meya na sijui namna gani ili waweze kufanikiwa ni lazima wakapate 2/3 ya maamuzi ambayo kimsingi yalitakiwa kufanyika leo.
Subscribe MCL Digital.